Je, mtu anayefunga na haswali, mtu hufunga na haswali, swala alivyouliza yeye, je, saumu yatimia? Suala si ndivyo alivyouliza? Ingawa pengine nikimuuliza kutimia vipi, kwa maana lazima afunge tena. Sasa yes, zamani alikifunga lakini alikuwa sasa, mashallahu khamsa salawat, ina maana zile saumu za nyuma azilipe, si ndio hivyo itakavyokuwa? Mimi nataka niwaeleze kitu kimoja. Hizi ibada nne, swala, saumu, zaka, hija, hizi ibada kila moja iko independent, kila moja iko kivyake, kila moja iko kivyake. Kivyake kivipi? Kwamba si lazima wewe ataka kufunga kwa lazima uswali, kama huswali huna haja ya kufunga. Ha. Si lazima kwamba mnene wewe tajiri, mimi sasa tajiri, mimi hata kuswali si swali, sina haja ya kutoa zaka. Tutakwambia wewe toa zaka na usiswali. Bes, endelea wewe usiswali, lakini zaka si wanyanyase maskini. Tuko wewe ni tajiri waweza kwenda hija, nena faida gani mimi kwenda hija, mimi mwenyewe kuswali si swali mpaka na Maka. Atakwambia nenda Maka. Wewe hukuwa huswali lakini nenda Maka. Lakini natija ya hizi zote hupatikana kwenye swala. Natija ya saumu iko kwenye swala. Natija tutakwambia umefunga, lakini natija yake iko ndani ya swala. Tutakuwa umetoa zaka, lakini natija ya zaka iko kwenye swala. Tutakwambia umekwenda hija, natija ya hija iko kwenye swala. Kwa hiyo anayeswali, anayefunga bila swala, tutamwambia amefunga. Kufunga umefunga, na hulazimiwi ulipe ile swaumu kwa kuwa wewe hukuswali. Lakini tutakwambia umefunga, lakini natija ya swaumu iko ndani ya nini? Ya swala. Ni kama umefanya jambo ambalo kwamba ilikuwa natija yake upate kitu fulani, lakini umefanya bila ya ile tija ya kile kitu. Kwa hiyo kabla hatujafunga tujitahidi tu kusema nitaswali. Kabla hujatoa zaka nitaswali. Kabla hujahiji nitaswali. Na ndio kaona kitu cha kwanza wale walioingia motoni walioambiwa ma salakakum, kipi kiliwatia motoni? Qala lam naku wa lam naku nut'imul wa kunna nakhudhu. Kwanza walikuwa hawaswali. Kwa hiyo Allah Allah, as-sala as-sala wa ma malakat aimanukum, swala na wanawake, swala na wanawake, swala na wanawake. Swala ndio kitu muhimu sana, na usitosheke kiwa wewe waswali hufungi, ni urongo. Na usitosheke kuwa wewe waswali hutekelezi zaka, ni urongo. Na usitosheke kwamba wewe ndramaka kila mwaka na huswali. Aswalio bila kwenda hija ako hatarini. Aswalio bila kufunga uko hatarini. Aswalio bila kutoa zaka yuko hatarini. Na anayefanya ibada yoyote bila ya kuswali yuko hatarini zaidi. Na hakuna kheri kwa anayefanya kheri ikiwa haswali. Hakuna kheri kwa anayefanya kheri ikiwa haswali. Tuko yani, amefanya ni kheri, lakini ingekuwa ni kheri sana kama alikuwa yuwaswali, ingekuwa ni yani perfect ile kheri yake, hata kama zile kheri zenyewe uzifanya ndivyo sivyo, lakini ile swala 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 swala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuswali, tuswali itakiwavyo na atutakabalie swala zetu. Ndio kaona leo maimamu wengine, Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tasbihana wa taubatana. Kusudi swala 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 ndio kitu muhimu sana sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim.